Afrika Kusini inakabiliwa na hali mbaya zaidi ya mgao wa umeme, na siyo tu changamoto ya kawaida. Hospitali, nyumba, shule na hata biashara zinakabiliwa na mgao wa zaidi ya saa 10 kwa siku.
Uma kungabe kuhamba ugesi, siba lenkinga enkulu kakhulu ngoba ne-network iyahamba.
Lakini ni nini kilichosababisha mkasa huu wa umeme? Mwaka wa 2007 kampuni ya Eskom ambayo ni ya kusambaza umeme kitaifa ilisema kuwa vinu vyake vinavyotumiwa kuzalisha umeme vimezeeka na havimudu kutosheleza uzalishaji wa taifa nzima kwa wakati mmoja. Kwa hiyo, walizindua mpango wa kusambaza umeme kwa mgao maarufu kama load shedding ili kuepuka kuzima kabisa umeme wa taifa.
When we talk about sort of load shedding and in the South African context, there's a very big difference between being at a stage 6 where we are at the moment versus stage 1. But once you get to stage 4, 5, and 6, it becomes extremely difficult for industry to function properly.
Kupitia mpango wa load shedding ina maana kuwa usambazaji wa umeme unapangwa na huzimwa kusudi kwa nyakati maalum katika sehemu tofauti za nchi kwa muda tofauti.
If we can get down to sort of the lower stages of load shedding, stage 1 or stage 2, as quickly as possible, that will really give sort of the economy time to breathe again. But there's also new determinations and renewed effort from government to accelerate wind and solar on a public procurement.
Kwa sasa Waafrika Kusini wanasalia na matumaini kuwa suluhu ya kudumu ya tatizo la umeme inaafikiwa.